Zangu wapenzi watizamaji, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenipa taufiki ya kufikiria hichi ambacho nataka kukisema, na asa kheri kitakuwa kina faida kwa ninyi pamoja na mimi, lakini pia kitakuwa kina usalama wa akhera yetu pia. Sisi ni watu ambao tunatenda madhambi na ndio binadamu, na kuna watu washazichukia mpaka nafsi zao kwamba mtu kama mimi kwa nini nazini na cheo nilichokuwa nacho, kwa nini nalewa? Madhambi yote ambayo ukiyataja nafsi inauma, liwati, shurb al-khamr, maisiri, kamari, riba wama ashbaha dhalik. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tukidili nayo sisi, basi kwa hakika utakuwa umefutiwa madhambi jumla jamala. Mada hii nataka niigusie, lakini naomba kidogo niipe subira, niweke mada ya mbele kabla ya hii. Mada ya mbele, maisha ya dunia ni haya haya, na dunia ikiwa ina utulivu, kuna asilimia pia ya kupata utulivu wa akhera. Asikudanganye mtu aliokosa dunia aipate akhera kiulaini. Akhera bwana, shamba lake ni dunia. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa duniani tuna haki ya kuishi vizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea alwasail, tashilul alaish, ametuwekea njia ambazo hizi tukizifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupunguzia yale makali yaliyotukadiria. Sasa leo nataka nikuonesheni mambo ambayo hata mimi mwenyewe kwanza nawashukuru wale watu wa imani, watu wa juhudi kulea katika malezi haya na kunipa motisha. Kuna kitu kinaitwa ilmul masail na kuna kitu kinaitwa ilmul fadhail. Ilmul masail ni elimu maalumu ya fatawa, ni elimu maalumu ya kuweka vizuri vipengele vya dini, tunasema ni juziyatu din, kueleza hili jambo ni ibaha la halali, mfano huo. Lakini kuna kitu kinaitwa ilmul fadhail. Hii ilmul fadhail listiqdami alfadhail, hii ni elimu inataja fadhla, kwa sababu binadamu kwanza ameumbwa na tamaa na anapenda kulipwa. Kwa hiyo inaeleza ukifanya hiki utapata hiki. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hata ikizungumziwa nasaha utakuta mambo mengi ni fadhail. Fadhail, mambo ya pepo yanatajwa pengine zaidi kuliko ya moto, ili kututia tamaa tusikate, kututia mori tusikate tamaa. Sasa kuna baadhi ya mambo mimi binafsi nikiona kama riziki yangu itakaiwe ndogo, nikiona leo sijapata kama jana, si kwamba sina yakini Mungu kafanya, isipokuwa Allah anasema ana ma'adhannu abdu bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja. Mara nyingine mambo yanayumba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa kama hili, alituelekeza sisi katika amali njema kwamba man amila amalan saliha, atakayefanya amali njema, haya maamulati yaloamrishwa, wa huwa mu'minun, na akiwa ni muumini, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mepesi, tutampa maisha ya mtelezo, maisha malaini, maisha ya ukwasi, maisha mazuri. Sasa mimi binafsi nikihisi nimedhikika, naona sijaingiza pesa, anaona nasikia kama dhiki, basi mara kwa haraka utanikuta mtumie na kimbilia kufanya haya mambo ya umia haya mambo ambayo kwa siku ni mambo kadha wa kadhaa. Mambo yenyewe ni kama yafuatavyo. Nitataja mambo kama saba tu inshallah. Jambo la mwanzo, kuna duau khuruji minal manzil. Duau khuruji minal manzil. Nani ambaye anapenda akirudi nyumbani kwake asikie kumezuka balaa? Nani ambaye hapendi kumwekea security mke wake? Hapendi kuwekea sasa hivi sasa tuko hapa. Nani ambaye hapendi usalama wa nyumbani kwake? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atokea zamani ashatupa ulinzi na usalama majumbani mwetu, kwamba yule ambaye atakayesoma dua hii baada ya kutoka nyumbani kwake akasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim Allahumma an uzilla au uzalla au udhilla au udhalla au adhlima au udhlam au ajhala ayujhala alayya, ayujhala alayya. Yani mtu na mimi ninakuaga namshukuru Allah. Embo we karatasi kaa chini, lakini nikiongea kitu kinachonisisimua afu physically kimenitokea huwa na enjoy sana. Zamani naendesha roli, basi wallahi alazim nikisahau hii dua lazima nikamatwe na trafiki njiani, na lazima nipewe, yani lazima nitatizike, nikosee, nile faini. Lakini nilivyoisoma hii dua, kila nikiisoma sijawahipo kukutana na trafiki njiani, na kama nitakutana naye basi tunajenga urafiki. Nikiisoma hii dua sijawahi kudondosha hata shilingi 100, lakini nikighafilika mara narudi simu imepotea. Mambo ya kuniudhi tu, ya kunikera tu, basi baadaye mpaka ikainiingia yakini ndani ya nafsi yangu. Sahaba mmoja amekaa msikitini, mwenziwe akaja mbio akamwambia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya akhi, nyumba yako imeungua moto. Angalia, yuko msikitini, nyumba yako kwa heri ndugu yangu. Huo msiba mzito huu. Na leo tulivyokuwa na maumeme kila pahala, nyumba yako. Yule bwana akatumaini nafsi yake, akasema hapana, laqad khata'ta, umekosea, nyumba yangu haijaungua wewe, umekosea bwana, katizame vizuri. Akaja mara ya pili, bwana, hewala, nyumba ya jirani yako yako salama salmini, haijaguswa. Hai, vipi ulijuaje? Akaambia laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume akisema atakayesoma dua khuruj min almanzil, ya kutoka nyumbani, haitomsibu dhara lolote, labda umauti na uzee ushaandikwa. Hata jiwe lije kutoka juu litamnusuru. Kwa hiyo watu wengi tuko chupu chupu, tunaharibikiwa kwa sababu hii ghiath, hii kinga hii tumeiacha bure bure. Wallahi wa billahi wa tallah, na haraka yoyote, yani nikitoka tu hapo nimewasha gari, kama sijaisoma nahisi nimeacha kitu nyuma, nimedondosha funguo, nakumbuka ni ule uradi wangu. Ya man la lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na hazina kama hizi hana tofauti na pimbi na ngedere. Waislamu wana mambo yao. Hilo ni jambo la kwanza ambalo jamani tumshukuruni na tumsalie kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, mke wako haibiwi na huko hutoenda teleza midamu umesoma dua hii. Lakini unatoka na heshima zako, mara umetiwa kofi kwa daladala. Hasa kofi hili linahusu nini? Umedhulumika wewe. Huna dua ya kutoka nyumbani. Hili ni jambo la kwanza. Lakini dua ya pili ambayo hii dua hii tena sema hivi, maanake kuna baadhi ya watu wanasema hawa bwana. Haya, dua ya pili ambayo ni fadhila kubwa, inatakiwa ujitahidi kiamali, lakini inatakiwa ujinasibu useme hivi, wallahi wabillahi watallahi, mimi nimesali nimefunga, lakini hata kama nimeteleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama hatokubali niende motoni, ataniombea dua. Mtume anasema man qala, Atakayesema baada ya adhana kuisha, Allahumma rabba hadhihi ad-da'awati at-tamma wassalatu alqaima, ile dua ya adhana mpaka mwisho, mtu akiisoma ile, Mtume anasema halat liya shafaati yaum alqiyama. Yani kwa kusema maneno hayo tu, huyo amejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Si kwamba kila mtu ataombewa siku ya Kiyama. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao unasema pamoja na mapungufu, kwa nini usiombewe na Mtume we ndugu yangu? Tena anaomba mbele ya Mwenyezi Mungu, kasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vurugu ile ya Kiyama, Mtume kasujudu, analilia umati wake, ummati ummati, alafu anakutaja kwa jina Saimu Gwao, Omar Bakari, Othman Michael, apite huyo katajwa, apite huyo katajwa. Kwa kitu kidogo tu unakosaje fursa hii? Unakosaje fursa hii? Umezini, umetapeli, umedanganya, umeongopa, mudhnibu, ashaatha, mchafu. Ndoa yako unainajisi. Mara mke wangu bahati mbaya nimeteleza, unataka kufanya liwati na pengine ushayafanya. Si hizi kanzu kanzu tuna maguo guo, tukipita mheshimiwa huyo. Sikiliza, siku ya Kiyama, yauma tubla sarai, ambia yule mheshimiwa wenu huyo anapita, astaghfirullah alazim. Kumbe alikuwa kitukuu cha ibilisi namna hii. Kwa hiyo kukosa ndivyo, na kila mmoja hapa ana dhambi zake zinazomtesa. Yaani nikisema hivi tayari nafsi yangu hilo langu, hilo langu. Hakuna atakayesema mimi sina msafi, hakuna. Sasa hizi ofa hizi haziwachwi. Kwa hiyo fadhila ya pili, chonde chonde, imalizikapo adhana, omba dua baada ya adhana, udiriki shifa ya Mtume siku ya Kiyama. Fadhila nyingine, kuna Suratul Ghina, Suratul Waqia. Suratul Waqia ni sura ambayo inakuzuia na janga la ufakiri. Atakayeisoma mara moja tu kati ya magharibi na isha, lam yusibuhu alfaqr. Abdallah bin Mas'ud siku hizo yuko siku za mwisho mwisho atakaafe, anaulizwa umewaachia nini mabinti zako, hatujaona urathi wa mashamba. Asema mimi nimewaachia Suratul Ghina, sura ya utajiri, Suratul Waqia. Kwa hiyo Suratul Waqia hii atakayeisoma ufukara kwake, wale watu ambao wana hofu ya kufilisika, hakuna asiogopa huo mtihani mwingine. Sasa hiyo ishu isikukaribie, wala sio kupiga mahesabu mengi, ni make it pamoja na hayo, lakini jikite katika amali weki. Sasa ndugu yangu Muislamu, tayari hapo ulipo we kudakatonge, usipotoka uli na Suratul Waqia we kwako baina ya mbingu na ardhi, unanusuriwaje? Muislamu mambo yake ya ghafla ghafla bwana, piga hatua mpaka watu, huyu mwanga huyu unaokiuza anapata, anachuma ulete nini huyu, kumbe mtu unajifungia unafanya amali rasuli. Kwa hiyo chonde chonde, magharibi na isha, jamani, masahaba walitegemea hivyo. Suratul Waqia tuisome, fanya yote yale, usione sasa huu wakati wenyewe ndo wa shughuli. Pata dakika zako, tembea na kamsafu kako kadogo, bismillahirrahmanirrahim, alwaqia malqa, soma haraka haraka. Jambo la nne, kama tulivyokuwa binadamu wote, mimi mzungumzaji na nyie, kila mtu atakufa, ili halina ujanja. Lakini hapo kaburini panatisha, pasikilize hivi hivi, hakuna anayependa kwenda huko. Sasa pale kaburini, anayesoma kila akitaka kulala Suratul Mulk, tabarakalladhi tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Imekuja hii, atakayeisoma itamtetea kaburini akifaa. Allah, mimi huyu bwana kila siku kabla ya kulala alikuwa akinisoma, kwa hiyo naomba umkinge na adhabu za kaburi. Yani Suratul Mulku inakutetea. Kwa hiyo kila tukilala tusilale hivi hivi, soma tabarakalladhi. Qur'ani inaokoa sana. Hii ni fadhila nyingine. Fadhila nyingine ya hapa hapa duniani, fadhila nyingine ya hapa hapa duniani, Suratu Yasin. Jamani ye, Suratu Yasin, man qara Suratu Yasin. Na hii mimi huwa napenda sana kuisoma. Tena hii takia uisome ule mwanzo wa mchana, ile alfajiri ya kweli kabisa, pale pale ndo uisome. Basi mimi mara nikawa nimepitiwa, basi lazima sala ya asubuhi niisome sura hii, na kama sikupata kuisoma nimeswalishwa, basi nitaisoma pembeni. Suratu Yasini, atakayesoma Suratu Yasini mwanzo wa mchana, korokoro na tabu tabu zake za kutwa nzima Allah anamsimamia. Yani majanga yote ambayo yalitakiwa yakupate wewe, Allah anakudifai. Leo ilikuwa utakiwa ukamatwe na site jiji upelekwe huko, Mwenyezi Mungu anakusaidia ule mtihani hautokei. Lakini pia unaongezewa fungu la riziki. Kwa hiyo ilikuwa leo upate 20,000, utapata mara mbili yake kwa sababu ulisoma Suratu Yasini. Suratu Yasini ni sura kubwa. Namshukuru Allah, ninavyozungumza leo ni Alhamisi, nilisoma leo Suratu Yasini na jana na juzi, kwa sababu hata nikiamka kibinadamu nasema leo janga gani litamkuta Othman Michael? Ataaibishwa wapi? Atahofishwa na nani? Ewe Suratu Yasini, wewe niwakilishe kwa Mwenyezi Mungu. Wewe anayetaka kumbabaisha Othman Michael amalizane naye mwenyewe. Sallu ala alhabibi. Lakini wewe utaenda tu kama mnyama, kama ndege, unajiamini. Siku zote hazifanani, siku zote hazifanani. Na haya ndio mambo ya kuambizana, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atutie tamaa na hamu ya kufanya kheri. Wallahi Allah anatupenda, Mtume anatupenda, na Mtume hivi ndo alivyotulea, na hii ndo mirathi yake. Soma Suratu Yasini, upitishe siku yako vizuri, kupambazuke salama, kuchwe salama. Pengine ikatatua ugomvi wako ambao ilitakiwa utokee na mkeo. Mtu anapambazuka asubuhi hakujacha vizuri, washaachana, washadundana, washatiana kero. Hii vurugu yote ya nini? Kumbe Yasini. Jambo jingine, atakayeswali sala ya asubuhi ya alfajiri ma'al jamaa, atakayeswali sala ya asubuhi ma'al jamaa, fahuwa fi dhimmatillah. Ili nalo hili si mchezo, si la kukosa. Atakayesali sala ya asubuhi pamoja na jamaa anakuwa katika ulinzi wa Allah. Hakuna atakayekubabaisha, hakuna atakayekufedhehesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikulinda, ukiingilia lindo lake, vile atakavyokuvamia kama simba anavyovamia kitu kwa hasira zake. Kwa hiyo mtu akikugusa, ambia wewe, nimeswali alfajiri, usinichukulie poa. Lakini alfajiri wewe unageuka hiyo, as-salatu khairun minan nawm, wasema an-nawmu khairun minas sala, wewe unalala tu. Ukiamka saa 3 unasali haraka, Allah, Mungu atanisame. Vipi wewe? Shuhudieni wana imani wale ambao wanarauka kwenda msikitini kusali. Shuhudilieni kwamba wana imani, wana bendera iliyotimia siku ya Kiyama. Lakini sambamba na hivyo, wakimbiliao msikitini, yajapo mabalaa kutoka mbinguni huokolewa. Wale wakimbiliapo msikitini, yakija mabalaa kutoka juu huokolewa. Siku miongoni mwa siku, wallahi nilishuhudia maneno haya matakatifu. Tulikuwa markazi, kwa bahati mbaya ikafanya shoti ya umeme. Hiyo nyumba iliyoungua mimi nililala hapo. Na bahati nzuri kuna watoto wa tahfidhi pale wanasoma, niliwaamsha kwenda kuswali markazi. Kawaamsha watoto, jamani, swala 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 swala, kila mmoja anampiga, hey, nenda kachukue udhu, kachukue, amka amka amka. Watu wote wakaenda kuswali. Huku tunasali, nashangaa kuna mwanga unapiga, kumbe madrasa imeteketea tena, moto umeanza mlangoni, hatari kubwa. Na kuna vitoto vya miaka 3, 4, 5. Watu wakashika kichwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watakuwa watoto washaungua. Nafsi yangu ndani ya sala imetumaini. Na hivyo maliza nasema hakuna aloungua, ambaye ameungua ni tayari kusala. Kwa hiyo Allah alikuwa asubiri tutoke sisi tukasali, janga lianze, na madrasa ikaungua. Kuna mzee na mstiri jina Ametoka. Kwa sababu si tariku sala. Wallahi, mtu ambaye angekosa jama angeondoka na moto siku hiyo. Nikaamini wakimbiliao msikitini kwanza wana imani, afu watapata nuru iliyotimia siku ya Kiyama, alafu yakija majanga kutoka mbinguni huokolewa. Lakini wanaoswali sala ya asubuhi huwa a'dhamu ajruhu, ujira wake ni mkubwa, lakini pia watapata sapota kutwa nzima, ulinzi wa Allah. Unaonaje wewe serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ikakwambia, bwana mkubwa, wewe kuanzia leo sisi tutakuwekea ulinzi nyumba yako, hautofikwa na lolote, utatembea kifua mbele, kwamba usimguse yule mtu bwana, usalama wanamjua, ulinzi. Ukija polisi wamesimama, wewe utaona ni tunu gani hii? Sasa si Tanzania, si government, ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ulinzi. Haushukuru jambo hili? Lakini baada ya hapo sasa, fadhila nyingine, kukishapambazuka ikaja shuruqi shams qadra rumhin, jua likichomoza kiasi hivi kama upinde, kuna salatu dhuha au jina jingine tuite salatu ishraq, yani shuruku shams. Ile asubuhi kukishachomoza pale kuna sala ina rakaa mbili, ukiboresha rakaa nne. Ukisali hizi rakaa mbili, hadithi inasema umepata hija na umra, afu ikarejea matatu tama tama tama. Sheikh Swaimu, wewe hujaenda Maka, wewe umeshaenda Maka, sisi bado, lakini wenzio tushahiji na umra tushafanya. Sheikh Haidari hapa alikuwa jana akiniombea Mungu kwamba ikibidi nikafanye ibada ya umra hizi hizi siku, naenda kurudia, lakini nishafanya, kwa sababu dhuha inasababisha mtu kuandikiwa ameatamara, ameenda umra na ameenda hija timilifu timilifu timilifu. Kwa hiyo miongoni mwa watakaofufuliwa mahujaji, wale watu wanaodumu na sala hizi. Mahujaji si walioenda peke yao. Umeona hii? Maana hapa lazima tuzitafute sijui milioni 10 na ngapi hapa. Simaanishi kwamba ndio tusiende, lakini inshallah kwa hizi ibada nasi tumeshaonja hiyo ibada. Angalia mambo ya dini yalivyokuwa simple. Haya mshindi mtu. Yaani mambo ya dini ukijipinda uwe maskini utatoka mwamba, uwe tajiri utatoka mwamba, atakayechemsha atakayebweteka tu basi. Hija hizo. Ukiongeza sasa zikawa nne, kuna kitu kinaongezwa. Mwenyezi Mungu Bwana mambo yake, ukiongeza tu zikawa nne, anaongeza na fungu la riziki. Haya mambo ambayo ulikuwa hujaandikiwa. Sasa bwana anayenunua nyanya na aongezewe. Sasa leo bwana wewe riziki yako ilikuwa ni chipsi leo. Sasa umesali na rakaa zingine mbili za dhuha, tuweke chipsi mayai, unaonaje hapo? Na soda juu, unaongezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ugumu wa maisha tunautatua kwa ibada, tuyaamini haya ndugu zanguni Waislamu. Ugumu wa maisha pia tunautatua kupitia hali za kiibada. Naomba leo tukomee haya mambo saba haya. Mimi huwa napenda kuyafanya na napenda yanizunguke katika hali yangu ya kimaisha. Kwa kweli nimejiwekea mwiko kutoka nyumbani kwangu bila dua na kuingia bila ya dua, kwa sababu mimi ni mwanadamu, sina ulinzi wowote zaidi ya kumtumaini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe imani na atujalie yaliyokuwa mazuri tuyafuate. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.